Daudi alisema, mimi sitauinua mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana, lakini katika waovu Mungu anawatoa waovu, Mungu anawainua waovu ambao watalipa kisasi juu ya mateso haya ambayo wewe Sauli unanitesa. Tunaye Sauli ndani ya Tanzania ambaye anamtesa Daudi kwa sababu tu Daudi anaonekana anatenda vizuri. Leo hii tulipofika, Sauli anayetenda vibaya ndiye ambaye anataka aheshimiwe zaidi. Na akitokea Daudi kujaribu tu kufanya vizuri, watu wakaimba wimbo wakasema Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Tayari Sauli anachukia. Sauli anaanza kumrushia mkuki Daudi kwamba kwa nini wewe Daudi wanakuimbia kwa kukusifia? Kwani wewe nani? Kwa nini wewe uimbiwe sifa ambazo inaonekana ni kama unataka kunipindua ufalme wangu? Ni kwa sababu hiyo, ni kweli Sauli tuliye naye Tanzania anawinda uhai wa Daudi, anawinda uhai wa Daudi kwa gharama yote. Lakini nisemacho, Mungu na ainue waovu wanaoweza wakalipa kisasi juu ya Sauli. Na nao hakika hii dunia hakuna kisa chochote ambacho ni kipya. Hakuna kisa chochote. Tuliwahi kuwa na akina Sauli walifanya vibaya, Daudi akatokea akaonekana amemuua Goliati ambaye alikuwa anatisha. Sauli kwa woga wake ndio alishindwa kumkabili Goliati na kwa midhambi iliyomjaa. Na ndo kawaida ya akina Sauli. Wao kwa sababu ya woga wao kuna vitu wanashindwa kuvifanya. Akitokea Daudi anayeonyesha ujasiri, akitokea Daudi anayeonyesha miro naweza kufanya, niachieni mimi, hiyo kwangu ni kazi ndogo. Sauli anaona hamna, wewe ni kama utachukua ufalme. Na watu wana Israeli wanaanza kuimba, Israeli wanaanza kuimba kwamba kwa kweli ametokea mtu ambaye anaweza akatutetea, ametokea mtu ambaye anaweza akaleta matumaini. Israeli wakaanza kuimba. Sauli haraka sana hasira anamjia, kwa nini wewe, kwa nini wewe unataka kuchukua ufalme? Anarusha mkuki. Lakini Daudi akasema hivi, mimi sitauinua mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana, lakini katika waovu Mungu aweza kuinua waovu. Mimi ni maombi yangu ambayo nitayatangaza daima kwamba kwa hali tunazo kuwa nazo, mazingira ambayo watu wanalia, watu wanaumizwa, lakini ni kama hakuna anayejua kwamba kuna kulia. Hakuna anayejua, na kila mtu anasema kwamba hakuna anayelia, tuna amani, tuko vizuri. Hakuna anayejua. Nisemacho mimi, Mungu na ainue waovu katika waovu, walipe kisasi juu ya wale ambao wanahusika kuumiza wenzao, na wao wenyewe wanalalamika au wanajilalamisha kwamba wao wanazingiziwa na wanachafuliwa, wakati wao wanajua kwamba wanahusika kuwaumiza wenzao.